Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo hii kukutana hapa kwa ajili ya warsha pamoja na ufunguzi wa mafunzo ya ujasiriamali katika kuongeza thamani mazao ya mchikichi. Waheshimiwa wajasiriamali, nipende pia kuchukua fursa hii kuwafahamisha kuwa serikali yenu sikivu, serikali yenu pendwa ya awamu ya sita, kama nilivyotangulia kusema, imeandaa mazingira wezeshi na mazingira bora ya kujenga uchumi wa viwanda, na huwezi kujenga uchumi wa viwanda vikubwa bali unaanzia na viwanda vidogo, viwanda vya kati ambavyo mwisho vitapelekea kuwa na viwanda vikubwa. Hivyo basi tunashuhudia mazao ya kilimo yakichakatwa vyema na viwanda mbalimbali. Juhudi hizi zimeongeza tija kwa wazalishaji na ubora wa bidhaa umeongezeka. Hasa leo hii tunashuhudia kuongezeka kwa thamani kwa zao muhimu na adhimu la chikichi katika mkoa wetu wa Kigoma. Naomba niwafahamishe kuwa azma hii ya serikali ya kuhakikisha uchumi wa viwanda unafikiwa na mazingira wezeshi katika sekta ya viwanda na biashara inaboreshwa kunapelekea matokeo yake kuyaona katika maeneo mbalimbali kama vile maeneo ya SIDO na miradi yake inayotapakaa nchi nzima. Pamoja na matokeo yanayoyaona hata katika eneo hili ambapo wajasiriamali mmejikusanya na kuonyesha baadhi ya bidhaa zilizosindikwa na kufungashwa kwa ubora zinaotokana na mazao yakiwemo haya mazao ya chikichi. Hongereni sana wajasiriamali Kigoma. Baada ya hayo, nichukue pia fursa hii kuwapongeza wadau wote wa zao la mchikichi, wakiwemo wadau wa maendeleo na sekta binafsi kwa namna ya pekee wanavyojihusisha na kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa zao la mchikichi na hasa katika mkoa wetu wa Kigoma. Tunawashukuru sana kwani jitihada zenu za kushirikiana na serikali zimeendelea kuwezesha zao la mchikichi kuwa na matokeo chanya katika ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Kigoma na taifa kwa ujumla, na hasa ukizingatia chikichi ni zao la kimkakati. Hongereni sana. Ni dhahiri kwamba lengo letu kuu linaendelea kuwa ni kuweka mikakati endelevu ya kutatua changamoto ili kufikia dhamira ya kuongeza tija katika zao letu la mchikichi na kuzalisha bidhaa zenye ubora zinazotokana na zao la mchikichi. Mmeshuhudia leo kwamba mwenyekiti wa TCCIA ametufahamisha kwamba hivi karibuni, kama si kesho, kesho kutwa, pale katika maeneo ya SIDO kitazinduliwa kiwanda ambacho kitaweza kuchakata tani 6 kwa saa moja ya zao la chikichi. Haya ni maendeleo makubwa na hatuna budi kuwapongeza TCCIA kwa dhamira yao ya dhati ya kumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuwakomboa watu na uchumi wa viwanda. Hongera sana meneja wa TCCIA Kigoma. Ndugu waalikwa, zao la mchikichi ni zao bora na lenye matokeo chanya katika kuendeleza na kuinua uchumi wa Tanzania. Zao hili likitiliwa mkazo na kuwekewa mkakati wa pamoja, ni zao linaloweza kuongeza ajira kwa kuongeza uzalishaji na kupunguza uagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi, kwa kuwa tutaweza kujitosheleza katika uzalishaji wa ndani itakayopelekea kuinua kipato cha Watanzania. Na hapa lazima tuwapongeze sana TARI. TARI wametueleza jitihada zao za kuzalisha mbegu, lakini pia tuupongeze mkoa kwa maelekezo yake, kwa kuwa kila halmashauri inapaswa kuwa na kitalu cha michikichi. Meneja wa TARI Dr. tuwasilishie salamu zetu na tunawapongeza sana kwa kuunga mkono jitihada hizi za kuwa na mbegu bora zinazopelekea michikichi bora ambayo itazalishwa ndani ya muda mfupi na kupata tija, kupata ajira na kupunguza kabisa au kuondoa ule upungufu wa mafuta ya kula nchini. Hongera sana TARI. Ndugu washiriki, ni wazi kwamba Tanzania imebarikiwa kuwa na ardhi nzuri na yenye rutuba inayokubali mazao mengi yakiwemo ya mbegu za mafuta na hasa Kigoma katika zao la mchikichi. Hivyo ninahamasisha tulime kwa tija, tuchakate kwa teknolojia bora na kutumia fursa hizi ili tufikie lengo la kuzalisha mafuta kwa wingi na kuongeza kipato kwa jamii zetu. Sote tunafahamu kuwa mchikichi ni zao lenye uwezo wa kutoa bidhaa nyingi na zenye manufaa na faida kubwa kwa wazalishaji na watumiaji. Baadhi ya bidhaa hizo ni mafuta ya kula aina ya mawese, mafuta ya mise ambayo hutumika kutengeneza sabuni, lakini pia kuna zana mbalimbali zinazotengenezwa kama vile bidhaa za usafi, mifagio, bidhaa za majumbani, kapeti na pia mkaa mbadala inayotokana na mti na majani ya mchikichi. Hivyo zao hili ni lenye thamani kubwa sana kwa sababu hakuna kinachotupwa katika mchikichi. Kwa hakika Kigoma na mchikichi imebarikiwa sana. Ndugu waalikwa, serikali sikivu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inaendelea kuhamasisha kilimo cha michikichi ya kisasa, utumiaji teknolojia bora na rafiki katika uchakataji wa zao hili ili kupata bidhaa zilizo bora na kuwa na malighafi zinazowezesha uzalishaji wenye tija na endelevu. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ikishirikiana na wadau wa maendeleo wa Shirika la Biashara Duniani WTO inatekeleza mradi wa kuongeza thamani katika zao la mchikichi ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za kuongeza uchakataji wenye tija na ubora kwa zao la mchikichi. Pia kupitia taasisi zetu ikiwemo shirika la SIDO zimeendelea kuwezesha uongezaji wa thamani kwa kutengeneza mashine, kutoa mafunzo, kutoa mikopo na fursa za masoko, na pia tumeshuhudia viwanda vya kuchakata zao hili vimekuwa vikiongezeka na hivyo kuongeza uzalishaji wenye tija. Hivyo basi tunawashauri wananchi hasa wajasiriamali kuendelea kuwekeza katika zao hili. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, ni wakati wetu sisi sote kwa pamoja kushiriki kikamilifu katika kupanda michikichi kwa kutumia mbegu zilizoboreshwa ili kuunga mkono jitihada za serikali zinazoendelea. Pia ni jukumu letu kutumia teknolojia bora ili kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa. Hivyo napenda nitumie jukwaa hili la warsha hii kuwahamasisha wajasiriamali wote kwa kuwaahidi kuwa serikali yenu sikivu pamoja na serikali zetu za wilaya na mikoa tutaendelea kuwahamasisha wadau mbalimbali kujitokeza kuliendeleza zao la mchikichi ili kuleta tija katika uchumi na ajira endelevu. Kipekee kabisa natambua na nipongeze serikali nzima, hasa mkoa wa Kigoma, taasisi za utafiti wa mazao mbalimbali hasa TARI na magereza kwa kuweza kuzalisha mbegu za kisasa za zao la mchikichi na kusambaza kwa wakulima. Pia nipongeze sana SIDO kwa kuweza kuboresha na kutengeneza mashine za uongezaji wa thamani wa zao la mchikichi na kuzisimika katika wilaya zinazozalisha michikichi hapa Kigoma. Hii ni hatua kubwa sana na itaendelea kuongeza thamani kwa mazao yetu yanayotokana na chikichi. Ndugu wajasiriamali, niwapongeze wajasiriamali wote kwa kuhudhuria warsha hii muhimu, kwa kuendelea kutumia teknolojia zilizoboreshwa katika kuchakata na kutengeneza bidhaa mbalimbali za zao la mchikichi hapa mkoani Kigoma. Na hii itazalisha ajira, itaongeza uchumi na pia itasaidia kuimarika kwa hali zetu za kiuchumi. Hongereni sana wajasiriamali. Kabla sijahitimisha, nipende kuwafahamisha kwamba yale yote ambayo tumeelekezwa na serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, moja, kuweka mazingira wezeshi, kuweka mazingira wezeshi kwa wajasiriamali, Yanatekelezwa. Na katika utekelezaji huo mmeshuhudia leo hii hapa kiwanda kimoja kinafunguliwa kesho pale katika maeneo ya SIDO ambacho kitachakata tani takriban 6 kwa saa chini ya TCCIA. Lakini pili, mmeona mashine mbili, viwanda viwili vinaenda kutengenezwa, vinaenda kusimikwa, kimoja kule Uvinza na kimoja pale Kigoma DC. Viwanda hivi viwili ni mpango wa maendeleo ya kuongeza thamani zao letu la chikichi, na sio vya kwanza hapa Kigoma. Nimeelezwa SIDO imeshawekeza viwanda vitatu ambavyo vinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo twende tukavitumie viwanda vyetu hivi vizuri katika kuongeza thamani ya zao letu la chikichi. Mheshimiwa Dedi kutoka Uvinza, Mheshimiwa Dedi kutoka pale Kigoma DC, tunaomba mchukue viwanda hivi kwa uzito mkubwa na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa kuwakomboa wananchi wake kwa uchumi. Ndugu wananchi, hasa wajasiriamali, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anataka watu wote wawezeshwe, na hasa wale ambao wako tayari kuwezeshwa. Chini ya uwezeshaji wa jasiriamali, shirika letu la SIDO limepewa dhamana ya kusimamia mikopo kwa wale wajasiriamali ambao wako tayari kukopa. Baada ya kuyasema hayo, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba kutamka sasa warsha ya kuongeza thamani, warsha ya kuongeza mnyororo wa thamani mazao ya chikichi imefunguliwa rasmi.